Karibu tena Ayo TV, mimi naitwa Vido na leo nimepata nafasi ya kukaa na mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo, ambaye kama utakumbuka siku kadhaa nyuma aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akashare picha inaonyesha bajaji ambayo imechorwa picha yake au imeprintiwa picha yake, na akawa anasema anamtafuta yule mtu. Hatimaye leo kupitia kipindi cha Leo Tena amepata nafasi ya kukutana, so anashare na sisi kidogo. Kwanza baada ya kutagiwa ile picha, ama kwa nini ulisukuma kutaka kuonana na yule kijana?
Basi tu unajua, nyinyi watu maarufu mko wengi sana kama wewe. Vida Vidax. Kwa hiyo mtu akionyesha mapenzi juu yako, the natural thing is to reciprocate. Kwa hivyo nikasema nilifurahishwa na nilipendezwa kwa sababu pia alikuwa amenitag. Kuna mtu alinitag on Instagram, lakini wengine wakawa wananitumia tumia hizo clips nini nini, nikasema ngoja nikutane na huyu mtu ambaye ameweka picha yangu kwenye bajaji yake. Yeah.
Na leo baada ya kukutana naye, maana imechukua muda kweli, yeye anadai alikuwa anajaribu kutafuta inashindikana.
Naona tulikuwa sisi mara nyingi tuko site, tuko site. Lakini leo tena walisema kwamba na wao wanakipenda kumtafuta, basi nikawaachia sasa wao ndio wamtafute. Yeah, kwa hiyo nashukuru kwamba leo nimekutana naye, kijana na miaka 23 tu, na anafanya hizo shughuli za usafirishaji kupitia chombo cha bajaji. Kwa hivyo imekuwa ni fursa nzuri ya kujifunza pia kuhusiana na hii ajira ambayo vijana wengi wamejiajiri, usafiri wa bajaji. Na wengi nimeona wanachukua mikataba ambao mimi kiukweli ni ya muda mrefu. Ni ya muda mrefu kiasi. Kwa hiyo na mimi leo kuna kitu nimejifunza. Kwa hiyo Mungu akijalia tutaangalia jinsi ya kumsaidia zaidi.
Okay.
Yeah.
Na chochote umempatia kama zawadi?
Yeah, leo tumempatia milioni 2. Yeah, nimempatia milioni 2 ambayo yeye ataamua sasa kama ataitumia sehemu hiyo kama marejesho yake, kwa sababu leo ameniambia ile bajaji ni wanakodisha, wanapewa kama wanakuwa wanarejesha kila mwezi mpaka pale atakapomaliza hicho kimo chote, and then inakuwa ya kwake. Lakini ukiwaza sasa mpaka amalize, inaweza bajaji ikawa ishachoka hivyo. Kwa hiyo kuna kitu nimejifunza pale ambacho kitanisaidia sasa navyo support vijana kwa upana wake, nijue na support vipi.
Kuna sehemu nyingine ulishakutana na bango lolote la namna ile ama lina maana?
Wiki hii tu kuna mwingine kachukua picha yangu. Kachukua picha yangu nilio graduate, kuna mafunzo fulani tulifanya uongozi. Sasa nilipost ile, kuna mtu nimeona nimerushiwa, kashachukua ile picha kaweka pale. Kuna mwingine kaniweka na Morrison. Sasa ile nikasema hii kwa kweli ina ukakasi. Ina ukakasi sisi wengine wananchi, lakini nili appreciate. Basi nadhani imekuwa ni bahati yake kusema ukweli. Yeah, imekuwa ni bahati yake.
Yule aliyekuwa kana Morrison labda kwa sababu alishakuona pia kwenye mechi ya Simba na ukavaa jezi yao.
Maybe. Labda, lakini aliweka yule kavaa suti na mimi nimevaa suti, alafu kasema pigeni kazi. Kwa hiyo yeah.
Wanatamani kukuvuta kwenye Simba vipi?
Nani anatamani? Hamna, mimi ni kiongozi, kwa hiyo na support timu zote. Juzi nilivaa jezi ya Azam. Yeah. Sina neno kabisa. Lakini moyoni najua niko wapi. Yeah.
Safi. Baada ya kumsikia DC Jokate, tumsikie naye kijana ambaye ni dereva bajaji aliyepewa zawadi ya shilingi milioni 2 kwa kuweka tu picha ya Jokate kwenye bajaji yake.
Naitwa Bakari, nafanya kazi Tegeta Namanga, ni dereva bajaji.
Okay, so uliwaza nini au ulifikiria nini kuweka picha ya Mheshimiwa Jokate kwenye bajaji yako?
Ni kitu ambacho nilikifikiria kutokana na mkubali tangia anaigiza mpaka sasa hivi kafanikiwa kuwa DC, bado namkubali.
Upande wa ofisi yako kwa kazi unayofanya, walikuchukuliaje au walizungumzia vipi kitendo cha wewe kuweka picha ya Mheshimiwa Jokate kwenye bajaji yako?
Kila mtu alikuwa na comment anavyojua yeye, ila mimi kitu ambacho nimekifanya nilikuwa naona kipo sahihi na mimi. Kwa hiyo sikufuata maelezo ya mtu, nilikuwa naangalia mimi kitu nilichokifanya. Nimependezwa nacho mimi. Ikabidi ni mimi kama mimi nilisema ni kama siku nikipata bajaji nitakuja kumweka mheshimiwa. Yaani kabla hajakuwa mheshimiwa nilisema nitakuja kumweka Jokate. Na kweli nimefanikisha, nimepata bajaji ya mkataba, nimeweza kumweka. Kila mtu alikuwa na comment zake. Mwingine alikuwa anasema labda nisingeweka picha hiyo, haijakaa vizuri, ila mimi kama mimi niliweka, niliona imekaa sawa kutokana ni mshabiki wake.
Na una muda gani tangia umeweka picha ya mheshimiwa?
Tangia nimeweka mpaka sasa hivi na miezi 5.
Uliwahi kuwaza kwa jambo au kitu ambacho ulichokifanya kwamba utakuja kukutanishwa na mheshimiwa?
Hapana, sikuwahi kufikiria kitu kama hicho, kama kitu ninachokiweka naweza kukutana naye, hapana. Ila niliweka kwa upendeleo tu basi.
Una maneno yote ya shukrani kwa mheshimiwa kukutana na wewe?
Neno langu mimi nasema asante kwa zawadi alionipatia, nashukuru. Ni hayo tu.